Yaani katika mabinti ambao siwapendi, yaani huyu binti sipendi hata kumuona yani.
Ndugu yangu, mbona huyu binti anaonekana hana ubaya? Labda wewe ndio mwenye ubaya.
Unasema huyu binti hana ubaya? Ila ipo siku utakuja kujua ubaya wake. Huyo binti sio mtu mzuri kabisa.
Hebu tuachane naye. Tuondoke maana muda unazidi kwenda.
Sawa, twende.
Sawa.
We, njoo, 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 njoo. Naomba uniambie. Nimekutuma toka asubuhi mpaka saa hizi mchana. Ulikuwa wapi na unafanya nini?
Samahani Malkia, kichwa kwa kinaniuma sana. Hivyo nilikuwa natembea nikipumzika pumzika.
Wewe usinifanye mimi mjinga. Si kama mnanielewa?
Ni hivyo tu Malkia, kichwa kwa kinaniuma sana.
Hebu ongea maneno yanayojitosheleza.
Ni hivyo tu.
Sasa nataka nikwambie kitu. Ukirudia tena hiki ulikokifanya, nitakuhakikishia nakupa adhabu.
Sawa.
Kaweke kuni kapumzike.
Sumada, hakikisha unakuwa makini na ulichoagizwa. Hakikisha unamwita na anageuka nyuma ili tuharibu mpango wa kaka yake.
Kanijo. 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 Kanijo.
Una shida gani? Na mbona na kila ninapokwenda unanifuatilia?
Ulichoagizwa huwezi kupata. Huwezi kupata. Umekosea masharti yake. Umekatisha. Uliambiwa usigeuke nyuma, usitazame kushoto,
Santale. Santale.
Vipi?
Unafikiria nini?
Ni yule mpiga filimbi. Ulisema unapafahamu kwao, unaweza kunipeleka?
Ni mara chache sana kumkuta nyumbani kwake. Hivi nikupeleke sasa hivi au baadaye?
Nipeleke sasa hivi.
Sawa.
Hey. Usiogope.
Aha, safari yangu ya himaya hii inaanzia hapa.
Usiogope kijana. Hiyo dawa ambayo umetumwa sio sahihi ya kuweza kumponya baba yako.
Na umejuaje kama anatafuta dawa?
Wewe si unahitaji madaraka?
Ndio.
Vizuri. Madaraka unaweza kuyapata, na tena yanakupasa uyapate endapo kama utasikiliza masharti yangu. Tumeelewana?
Sawa.
Nitakupa dawa, utakwenda kumwekea kaka yako. Sikiliza. Hapa ninavyoongea na wewe, kaka yako ameshawatuma watu kwenda kwa mzee Sanga, na lengo lake anahitaji kumuua ili siri ibaki kuwa ya kwake. Hakikisha mzee Sanga hapotei katika dunia hii. Tunaelewana?
Ndio.
Siogope. Unaweza kwenda.
Na hii dawa na mzuri nayo vipi?
Utakwenda kuweka hiyo dawa mbele ya ncha ya mshale wako, na kisha utakwenda kumzuru kaka yako. Endapo ukigusa mwili wake atapoteza maisha. Ila kwa sasa cha kufanya, hakikisha mzee Sanga unamuokoa. Tumeelewana?
Sawa.
Tumeelewana kijana?
Ndio.
Unaweza kwenda.
Ili niweze kukamilisha kile kilichonileta ndani ya himaya hii, lazima niwe karibu na kijana huyu, atanisaidia tu.
Wenye himaya. Wenye himaya.
Karibu. Karibuni sana.
Manywele tumemkuta?
Manywele mdogo wangu?
Ndio.
Manywele alikuwepo, lakini ametoka kidogo, ameenda kwenye shughuli zake. Kwani vipi? Kuna shida gani? Alafu sijawahi kuona watoto wa kifalme wakija kwenye himaya yangu. Kuna shida gani?
Hapana kaka. Hakuna jambo lolote baya.
Sawa. Karibuni tena. Kaka wamefika nyumbani kwetu. Manywele kafanya nini?